Habari za wakati huu, mtu wa Mungu. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristu wa Nazareti. Lakini acha leo nianze kwanza na kusoma maandiko haya. Kwanza niseme kwamba zijue nyakati tulizo nazo sasa, kwamba hizi ni nyakati gani. Naomba nianzie kwenye kitabu cha Mathayo. Nitaanzia kitabu cha Mathayo 7, nitasoma mstari wa 15. Biblia inasema, jihadharini na manabii wa uongo. Watu hawa wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Lakini Biblia inaendelea kusema mtatambua kwa matunda yao. Na Luka nakuja tena Mathayo hiyo hiyo 24 na ule mstari wa 24. Mathayo 24:24 nayo inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kupoteza kama yamkini hata walio wateule. Ninaanza na maandiko kwanza, ili nitakapoanza kuelezea unielewe kiwepesi, na yanukuu sana haya maandiko ninayokuwekea hapa, na uyapitie na uyatafakari sana maandiko haya, alafu angalia nyakati tulizo nazo, pima yanayoendelea, afu jiulize kwamba je, unayaficha wapi wewe maisha yako na unachukua hatua gani baada ya kusoma haya. Timotheo wa pili, naanzia ule Timotheo wa pili sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Nne anasema wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Tano anasema wenye mfano wa utauwa. Lakini mimi nataka niishie kwanza 4. Na Luka tena hiyo hiyo Timotheo wa pili, nafungua tena sura ya 4, nianzie pia mstari wa kwanza ili uweze kunielewa kwamba na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayehukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Ambia Karipia, kemea na kuonya na uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapokataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli, na kuzigeukia hadithi za uongo, na kuzigeukia hadithi za uongo. Kwa habari ya maneno naomba niishie hapa, lakini naenda kuwasema sasa ni kwa nini nimesoma vitabu hivi, ni kwa nini nimesoma maandiko haya. Haya maandiko yanalenga sana wakati tulionao sasa na nyakati tulizonazo sasa. Huu wakati tulionao ni wakati wa hatari sana. Wanadamu saizi hatutaki kuonywa, hatutaki kukaripiwa. Lakini nafurahia sana katika Timotheo pindi naposema uwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wakati huo unafanana sana na nyakati hizi ambazo pindi unapoinuka kuonya na kukaripia juu habari ya dhambi, juu na wanaofanya dhambi au na watu wenye roho zinazofanana na hayo, huwa ukuambia kwamba fata yako wewe, yanakuhusu nini ya watu? Hubiri Injili. Unaacha kuhubiri Injili, unaanza kuhubiri watu. Lakini inasikitisha sana kwamba anapotea na anatoka kwenye kusudi la Mungu. Huyu mtu wewe unalenga kumwokoa na kumrejesha kwa Mungu, ukiamini kwamba ndo njia pekee ya kumsaidia mtu huyo, lakini anakujia kwa maneno makali, naongea maneno makali. Wakati mwingine ukionya, unasikia mtu akikwambia maneno makali. Hii ukimkaripia mtu hadharani, anakwambia kwamba unajifanya wewe ndo mtakatifu sana, unahukumu kwani we Mungu? Hapana, mtu wa Mungu, ni andiko, ni andiko. Andiko ndio ulioniambia mimi nikuonye, eh? Lakini andiko limenitayarisha mimi ilipokuwa nasema kwamba uwe tayari kwa wakati usiofaa na wakati unaofaa, ni kwa wakati kama huo, kwa sababu kuna nyakati nyingi ambazo pindi nitakapokufikishia habari kama hizi, wewe kwako neno, kwa sababu Kristo anasema nakuagiza mbele za Mungu na mbele za, ni Paulo, mtume Paulo anambia nakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayehukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Ananiambia karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa nini anajaribu kusema hata kwa uvumilivu wote? Anajua kwenye kuonya, kwenye kukaripia, kwenye kuonya, kwenye kukaripia, kwenye kukemea, hapo kuna namna nyingi za mimi kuingia hatarini. Ndio naambia kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa niwe tayari. Najua kwenye kuonya, kwenye kukaripia, kwenye kukemea, hapo kuna hatari nyingi zitakazonisonga, kuna hatari nyingi zitakazoinuka juu yangu, lakini naambia kwamba niwe tayari kwa ajili ya hayo pia. Tena naambia kwa uvumilivu wote. Kwa hiyo nafahamu kwamba si kwamba nitakapokuambia habari hizo, nitakapokukemea ya kwamba una hukumu, kwani we ni Mungu? Una hukumu, kwani we Mungu? Ona huyu anahukumu, anajiona kama yeye ndio mwenye haki. Twa Mungu sikuhukumu, nafuata maandiko. Kukuonya ni namna ya kukurejesha, kukuonya ni namna ya kukuonyesha makosa unayoyafanya, kwa kukwambia acha hiki, usifanye hiki, hiki kina madhara, hiki kitakuangamiza, hiki kitakujeruhi. Sio kwamba na kuhukumu, na kurejesha kwenye njia. Naomba tutofautishe katika vitu hivi kwamba kuonya na kuhukumu ni vitu viwili tofauti. Ninapokukaripia, ninapokuonya, ninapo Kwambia hiki usifanye, ni kibaya, hiki ni dhambi kufanya, hiki ni kosa kufanya, haina maana kwamba na kuhukumu, hapana, na kukumbusha na kuambia kwamba hapana, usifanye hivi, maana hivi unavyofanya vitakuletea madhara pale, vitakuletea shida pale. Kwa hiyo si kweli kwamba na kuhukumu. Mko watu wengi tukiongea hayo unasema oh, huyu anahukumu, anahukumu kama yeye ndio Mungu. Hapana, si hukumu mtu wa Mungu, ni upendo na kurejesha kwenye kusudi, maana najua unachokifanya kina madhara kwenye maisha yako, kina madhara kwenye maisha ya mwingine, lakini kina madhara hata kwenye uzao wako kama ni mzazi. Kwa hiyo ninapokuambia fanya vyema ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe, kwa sababu ukifanya vyema ni kwa faida yako mwenyewe, lakini ukifanya vibaya pia ni kwa hasara yako mwenyewe. Kwa hiyo ninapokuambia usifanye hiki, fanya hivi, fanya hivi, au unapofanya hivi, huo ni ushetani. Sio kwamba na kuhukumu, na kuambia kwa sababu najua madhara yatakayokupata kwenye hayo yote, hakuna faida. Ni kweli huwa vinavutia, ni kweli vinapiga kelele, ni kama ni vitu vya maana, lakini havina usahihi kwa sura hiyo. Ndio maana nakwambia hapana, mtu wa Mungu, hutakiwi kufanya hivi, hutakiwi kupita huku, pita huku. Ana leo nimekujia na maandiko haya, lakini pia soma na andiko moja hapa, soma andiko moja hapa kwenye Timotheo wa pili hii kwamba maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Lakini niongelee sana hapa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Wako vijana wako mitandaoni mpaka leo hii wameibuka nao na elimu zao na kuwageuza watu, acha kabisa kuutafuta uso wa Mungu, waanze kuugeukia ulimwengu kana kwamba ni rafiki kwao. Vijana hao huwa hujisifu kwa fedha na kwa mali, na ukiwaona ni kama wameyapatia. Vijana wa mjini wanasema ni kama wamejipata. Huwa ni kauli ambayo inavuma sana sasa kwamba umejipata, ndio maana kuna kauli ambazo vijana wanasema umejipata, lakini kuna vijana ambao nao wanatumiwa na shetani, iwe kwa kujua ama kwa kutokujua, wanatumiwa na baba yao shetani Ibilisi kuupotosha ulimwengu, kugeuza ulimwengu, kuambia kwamba fedha ndio jawabu ya maisha yao. Kwa hiyo wanakuwa wakihamasisha kuitafuta pesa kwa njia za kishirikina. Yaani kijana na ujasiri kabisa kusema na kufundisha namna ya kupata fedha kwa njia ya ushirikina mtandaoni, lakini anakanusha kwamba sio ushirikina. Anakanusha kabisa huu sio ushirikina. Na watu wengi wanamsikiliza na watu wengi wanajifunza kwake kwa yale anayofanya. Mtu wa Mungu, mimi nikwambie ukweli kwamba heshima ya mwanadamu sio ana fedha kiwango gani, sio anamiliki mali kiwango gani. Mimi nikwambie ukweli, heshima yoyote itakayotokana na vitu vya ulimwengu huu, jua itaondoka na hivyo vitu ulivyo navyo. Yaani kama wewe unaheshimiwa kwa sababu ya fedha fulani, ya mali fulani, wewe jua kabisa zitakapoondoka hizo mali zitaondoka na hiyo heshima yako. Kwa nini? Kwa sababu heshima ya mwanadamu haipo kwenye mali yake. Utu wa mtu haupo kwenye vitu alivyo navyo. Ndio maana hata tunapovitafuta vitu hatuvitafuti tukijua kwamba ndo suluhisho la maisha yetu. Hapana, tunavitafuta tukijua kabisa kwamba hivi vyafaa kwa wakati huu, lakini si kweli kwamba vina majibu ya maisha yetu yote.
Jibu la maisha yetu zaidi ya hivi tunavyohangaika navyo. Ndio maana Biblia inasema, kwa maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali alizonazo. Laiti uzima wa mtu ungekuwa kwenye zile mali, basi tungewasifu sana vijana kama akina Chifu Godlove na wengine wengi wanaojisifu kwa habari ya mali kwamba sisi tumefanikiwa au tumepiga hatua fulani, tuna mali fulani na mali fulani. Tungeona kama ni wa maana, na wengi tungetamani kujifunza na tungetamani kung'ang'ania huko, lakini tunajaribu kuangalia kwamba hapana, wako watu waliowahi kuwa na fedha kuliko hawa wanaojinadi kwa sasa. Hawa wengine ni ulimbukeni tu, hawa wengine ni utoto tu, ndicho kinachowasumbua na ushetani ulioko nyuma yao unaowasukuma kuyafanya haya wanaoyafanya, ndicho tu kinacho waproud na kuonekana kwa sura ile. Lakini si kweli kwamba wao wana raha, wanafurahia hizo mali kwa sura ile wanayo ni jinadi nazo mitandaoni. Hapana, kwa maana ukweli ni kwamba utu wa mtu haupo kwenye mali, utu wa mtu haupo kwenye vitu. Kwa niseme kidogo juu habari ya huyu kijana anayejiita Chifu Godlove. Hata tunapokusema ni kama tunakuplaudi, pia tunakusaidia sana kukuplaudi, lakini acha tuseme kwa sababu pia bado una nafasi ya kupona hapo ulipo, ikiwa utataka. Mimi nina uhakika Chief Godlove, si kweli kwamba wewe unaenjoy sana au unafurahia sana maisha kwa namna na kwa sura hiyo. Una muda mwingi ukikaa peke yako unajiuliza niliingieje huku. Una muda mwingi ukiwa peke yako unajiuliza na unalia na mengi, ila unaamua kujivuruga na kutafuta faraja kwa kulopoka lopoka hivyo mtandaoni na kuangalia watu wanaokufuatilia, basi inakuwa ndo faraja yako upatikana pale baada ya kuona na fulani na ananifuatilia na watu fulani wanafuatilia, sasa nafuatiliwa na watu kadhaa. Lakini ukikaa peke yako huna la yoyote unayoipata Godlove. Una chochote unachokifurahia. Una muda mwingi wa kulia kuliko furaha. Furaha yako ni mbele ya kamera, lakini nyuma ya kamera huna chochote unachokifurahia, mdogo wangu. Godlove, wewe ni mdogo wangu kabisa. Ni mdogo wangu kabisa. Ni mdogo wangu si kwa umri tu. Ni mdogo wangu kwa sababu kwanza ni mtu wa nyumbani. Lakini pia baba yako mimi ni mjomba wangu. Yule mchungaji Mwakibete mimi ni mjomba wangu. Mimi namuita mjomba yule. Najua mtu wa Mungu hana namna tu kwa sababu ndo imeshakuwa. Afanyeje sasa? Na wewe ndo mtoto wake. Aweza kakana kwamba sio mwanangu kwa hayo nayoendelea nayo. Niliona kuna wakati fulani ulifanya kituko fulani ambacho mimi binafsi nilisema unamdhalilisha mjomba wangu. Mimi nilisema unamdhalilisha mjomba wangu. Umewanunulia gari, sijui ukawatumia gari, unajinadi mtandaoni. Hivi unafikiri wewe ni wa kwanza kununua? Hivi unafikiri wewe kweli ndio umekuwa wa kwanza leo hii kuwanunulia wazazi wako gari? Wote wanaowafanyia vitu wazazi wao wanajinadi kama wewe? Wote wanaofanya vitu vizuri kwa wazazi wao wanajinadi kama wewe? Labda nikwambie kitu, ngoja nikusomee na andiko hili. Nilikuwa nimemaliza maandiko, lakini kwa ajili yako acha nisome na andiko hili na kwa ajili ya wengine wengi mnaomfuatilia kijana huyu. Mimi nawaambia huyu kijana ni mpotoshaji. Huyu mtoto amekamatwa na nguvu ya kishetani ndio inayomuongoza kufanya hayo anayoyafanya. Wala hajatumwa na Mungu, wala sio mpango wa Mungu, wala hakuna mcha Mungu yoyote ambaye anakubali hivi anavyofanya huyu kijana.
Ni ushetani tu ndio unaomsukuma kufanya haya yote anayoyafanya. Hapa ndipo palipo na maana nzuri zaidi. Nasoma kitabu cha Mathayo sura 6 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Huyo ni Kristo ambaye ndio baba. Huyu kijana anayejiita Chief Goodlive ameita waandishi wa habari, kakusanya wamama wa watu, kakusanya watu mbalimbali, anawapa, anagawa mchele, alikuwa anafanya na nini? Alikuwa anagawa na mitaji kwa baadhi ya watu. Si jambo baya kufanya hivyo na sio dhambi kusaidia watu ukiwa una nia njema, kama kweli nyuma yako kuna nia njema. Ila Biblia inaambia, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Yeye yule jamaa alifanya ule wema mbele za watu kusudi na watu wengi wamtazame. Hata kama anasema mwenyewe kwamba sikutarajia kwamba angekuwa na umati mkubwa kama ule, mimi sijui. Lakini ni wema ambao alifanya mbele ya watu. Lakini kila anachokifanya akisaidia yoyote ule, lazima atangaze kwamba nimemsaidia na fulani, nimefanya kwa fulani, nimefanya hivi. Ule sio wema, ule sio utoaji. Hapa Biblia inaniambia unapotoa sadaka kwa mkono wako wa kuume, mkono wako wa kushoto usijue unachokifanya. Lakini wewe kile unalolifanya unaloliona ni jema wewe kwako, lazima utangaze na kwa watu kwamba nimefanya hivi kwa fulani, nimefanya hivi kwa fulani. Ndugu wangu, Mungu akusaidie sana. Ushetani uliokukamata, ushetani unaokusukuma kufanya hayo unayoyafanya, nikwambie tu kweli, utaishia pabaya, utaishia kwenye maumivu makali zaidi ya hayo unayoumia sasa, kwa sababu mimi najua mpaka sasa wewe huna unachokifurahia katika vyote ulivyo navyo, huna chochote unachokifurahia. Una wakati mwingi wa kujutia kwamba nilianzaje kuingia hapa, ila huna namna, kwa sababu ndio umeshaingia na umeshaaminishwa kwamba hapa kutoka uwezi ukatoka tena na uwezi ukarudi nyuma tena, ni mbele kwa mbele. Ndugu wangu, bado Mungu yupo. Unao nafasi ya kutubu na kumrejea Mungu na kuambia kwa upendo kabisa, ulikoingia siko. Shetani alikutumia vibaya sana, kwa sababu ulianza kama ni mtu unayehamasisha watu kufanya kazi. Jifunze sana watu wa Mungu mnaonisikiliza katika klipu hii. Biblia iliposema kwamba hata shetani hujigeuza kama malaika wa nuru, haikukosea kitu.
Chief Goodlive alipokuwa anaanzaanza kujiproud humu mitandaoni, alikuwa kama ni kijana ambaye anahamasisha vijana wenzie kuhusu kufanya kazi. Alianza kama ni mtu ambaye anashinikiza sana watu wafanye kazi. Moja kati ya slogani na ajenda na msisitizo wa ibada zetu pia na hamasa ibada zetu pia, sisi watu wa Kikosi Kazi cha Injili tunasisitiza sana mwanadamu kufanya kazi zilizo halali. Moja kati ya slogani yetu kubwa, hatuamini katika uvivu, hatuamini watu wavivu, tunaamini katika uchapakazi na kujituma kwenye kila jambo lililo jema kufanya kwa bidii zote na kwa nguvu zote. Kwa hata huyu kijana alipokuwa akihamasisha juu habari ya watu kufanya kazi, mimi nilikuwa nampenda, nikaa nampenda, nikaa namfuatilia, pamoja na kwamba alikuwa na namna nyingi za majigambo, zile kujisifu, si ile namna ya kwamba sijui unanichukia, mimi sina undugu na wewe, ni unanichukia lakini bado unaendelea kunifuatilia na unaendelea kutumia MB zako. Yale mimi hayakunisumbua sana, lakini moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha ni ule msukumo wake na kuhamasisha watu kufanya kazi. Ile mimi nilikuwa naipenda. Ile mimi nilikuwa napenda. Kwa nilikuwa namsikiliza baadhi ya vipengele kwenye kuhamasisha watu kufanya kazi na kuambia watu ondokeni kwenye ujinga na dhana ya kwamba utapewa mafuta fulani ya kupe pesa. Hapana, pesa inakuja kwa mikakati na kwa michakato. Ile ilikuwa inanivutia sana huyu kijana. Lakini huku mbele amekuja kuanza kufanya vituko vingi vya ajabu. Sasa hapa najifunza kwamba haya anayoyafanya huku mbele ndiyo yaliyokuwemo tangia akiwa anasema hata yale niliyokuwa napenda mimi au niliyokuwa nayafurahia mimi. Bado lengo lake lilikuwa ni kuja hapa alipo leo. Leo amekuwa akijisifia, una hela, una mali, una gari, una nyumba nzuri, una nini, una vitu vya kipumbavu kabisa. Ni nani? Ni nani unayemjua kwenye ulimwengu huu tulionao wewe ambaye alizikwa na vitu vya namna hiyo unavyovisifu wewe? Nani unayemuona kwenye Biblia hii, hiki kitabu, iwe ni Biblia iwe ni Qur'ani, ambao unawaona wewe wao heshima yao kubwa ilikuwa ni kwa sababu ya mali walizonazo ndio ziliwaletea mshindo duniani. Wengi tunaowasoma unajaribu kuangalia kwamba ni watu ambao walikuwa tayari kupoteza mali zao, walikuwa tayari kupoteza heshima zao kwa ajili ya haki, kwa ajili ya utu, kwa ajili ya wengine wapone, wengine wajisikie vizuri. Hao ndio tunaowasoma kwenye vitabu hivi. Hawa ndio tunawasoma kwenye Biblia hii. Sio waliokuwa busy na kutafuta pesa ili walete mshindo kwenye ulimwengu. Hakuna. Mimi nakwambia soma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna. Wengi tunaowasoma kwenye Biblia, hata kama utasema kuna utajiri wao haukuja kwa sababu wao walikuwa wanahangaika na utajiri huo. Ulikuja kwa sababu ya wao, unyenyekevu wao kwa Mungu, na Mungu akaona wanangu hawa wanastahili kuwa na hivi vitu kwa sababu ya majukumu walionayo. Fuatilia matajiri wote kwenye Biblia. Soma Selemani. Mfalme Selemani ndio aliyeambiwa na Mungu, omba chochote. Akuomba kuwa na majumba wala fedha. Akuomba kuwa na dhahabu. Aliomba kuwa na hekima. Katika kuomba hekima ile ndipo Mungu Anamwahidi kwamba nitafanya hata ambavyo ukuviomba. Ndio Sulemani ambaye anahadisiwa kwa habari ya utajiri kwenye Biblia, lakini ukianza kuangalia yeye mwenyewe hakujitaabisha na utajiri, hakujitaabisha na kutafuta utajiri, hakujitaabisha kabisa na kuomba utajiri, ila alijitaabisha sana na kunyenyekea kwa Mungu na kuutafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Lakini leo kijana unapambana, unapambana na nguvu uliopewa huko kwenye ulimwengu wa giza. Kwa kweli unaitendea haki na umekuwa mwaminifu kweli kwenye hiyo nguvu unayoitumia. Maana ujasiri, namna unavyotumia, unavyovuta watu, unavyowashawishi watu. Na kwa kuwa sasa duniani vurugu pia zimezagaa na watu hatutaki uhalisia wa Mungu alitaka nini, Mungu anataka nini, tumekuwa busy sana juu ya habari ya ushabiki wa kushabikia wapi kumenoga, nini kinaongelewa leo. Wahi kuongea kauli moja baba yangu kwamba kama hakuna habari mbaya mitandaoni, basi hakuna habari nzuri mtandaoni. Yaani ni kwamba mitandaoni saizi ukitaka kusikilizwa, ukitaka watu wahamasike kukusikiliza sana, ni uposti fulani kafumaniwa, fulani katukanwa, fulani kasifia tawala fulani, fulani kafanya moja mbili tatu. Kwa kuwa kwa Tanzania sijui kwenye mataifa mengine, ila kwa Tanzania saizi biashara ambayo inalipa sana ni uchawa. Uchawa ndio biashara ambayo inalipa sana kwa Tanzania sasa hivi. Yaani biashara ambayo ukitaka upate followers wa kutosha, mashabiki wa kutosha wa kukufuatilia, basi wewe anza tu kusifia sifia watu. Haijalishi wanaumiza kwa kiwango gani, wanaumiza wangapi, wewe sifia tu, sifia tu, sifia tu. Basi hapo ndipo utakapokuta tu wenye kukufuatilia wanakukataa, lakini wanakufuatilia. Lakini sasa je, wote tugeukie huko kwa sababu ya hayo? Hapana, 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 hapana. Ngoja nisome tena andiko hili, nirudie tena andiko hili. Ambia katika Timotheo wa pili ile, nisome sura ile ya 3 na ule mstari wa 3, nasema wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wenye wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. 4 anasema wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, kama anavyojivuna huyu kijana Godlove, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwa mara nyingi huyu kijana anapenda kuposti hata baadhi ya picha fulani akiwa katika mazingira fulani, na wapumbavu wachache waliofungwa ufahamu wanaona ni kama anafaidi. Vile vyote ni Anatafuta kujifariji, lakini si kweli kwamba anaenjoy kama unavyomuona. Penda sana kusema mtoto mdogo, mtoto mdogo nakula bata, mtoto mdogo mwenye hela nyingi. Hakuna cha mtoto mdogo mwenye hela nyingi. Mtoto mdogo mwenye ushetani mwingi. Mimi nakwambia mtoto mdogo mwenye ushetani mwingi sio mtoto mdogo mwenye hela nyingi. Kwa sababu pamoja na kwamba wewe unasema una hela, sidhani kama wewe ndio bilionea wa kwanza Tanzania hii katika vijana wadogo. Wako vijana wana pesa kukuzidi wewe, lakini waone mitandaoni. Wako watu wana mali nyingi kuliko wewe, waone mitandaoni. Ila wewe unatumia mitandao ni kwa sababu ni ibada pia unaendesha, ni ibada unaendesha ya kuzimu iliyokutuma. Kuna kuzimu iliyokutuma ufanye hayo. Ndio maana una viambatanisho vingi vingi, vikolokolo vingi vingi. Ukitaka mafanikio fanya hivi, ukitaka mafanikio fanya hivi. Hakuna bwana. Acha kupotosha watu we kijana, acha kupotosha watu. Leo nimekuongelea sana wewe kwa sababu umenikwaza. Nimesoma maandiko haya, nirejee kidogo kwenye Mathayo 24:24 hapa. Kwa nini nimelisoma hili andiko? Kwamba kwa maana watatokea makristu wa uongo na manabii wa uongo kama akina Chief Goodlove, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kupoteza kama yamkini hata walio wateule. Hapa kwenye wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Moja kati ya wateule wanaozungumziwa ni kama alichokifanya Chief Goodlove, kumshawishi hata yule mama Upendo Mkone kwenda kuimba pale, pamoja na kwamba Chief Goodlove mwenyewe amejitetea kwamba alikuwa niimbii mimi, anawaimbia wale. Hakuna ushirika kati ya giza na nuru. Hilo ndio jibu ninalokupa leo. Hakuna ushirika kati ya giza na nuru, kwa sababu hivyo vyenyewe unavyovifanya hatuna uhakika kama umetumwa na Mungu, na hatuamini kama ni mpango wa Mungu. Kwa ndo maana umeona watumishi wa Mungu wengi walimjia juu, kwa sababu wanafahamu unachokifanya hakina ushirika na Mungu. Kwa umetumia nguvu yako ya kishirikina kumvuta hata yule mama, yule mwimbaji Upendo Mkone kuja hapo, na ukimwaminisha kwamba anakuja kuwaimbia wale, aje kukuimbia wewe, lakini ametumika kwenye madhabahu yako ya kishetani. Ndio maana wachungaji wamekuja juu. Ni seme tena juu ya wote mnaonifuatilia kwenye chaneli yangu, mnaofuatilia video zangu, lakini pia niseme pia juu ya habari ya wote mnaoshabikia vitu anavyovifanya huyu kijana. Niwaambie kwamba Biblia hii inasema wawaongozao watu hao ndio wawakoseshao, na walioongozwa wamekwisha kuangamia pamoja nao. Mko watu mnaambulia harufu tu, hamtafika popote na hamtapata chochote kwa huyo kijana mnaoshabikia, huyo kijana mnayemshabikia, na bado mtaangamia pamoja naye, na hakuna chochote mlichokipata. Kwa nawaambia tu kwa upendo, huyo kijana ni mpotoshaji. Na wewe Chief God love, mrejee Mungu wako. Nafahamu huenda kulingana na hekima ya saikolojia wazazi wako wamekosa tu ujasiri, baba yako amekosa tu ujasiri kwa kwamba hafurahishwi na mengi juu ya yale unayoendelea nayo wewe. Si jambo la kujivunia, ni jambo la kuzalilisha kusudi la Mungu duniani. Kugeuka mdogo wangu, unayo nafasi. Hata kama umeahidiwa vingi sana, hata kama umekula maagano mazito sana, mimi naamini jambo moja, naamini kitu hiki. Huwa hatua ya mwisho kabisa ya mwanadamu mambo yote kushindikana ni pale tunapomsindikiza kwenye safari yake ya mwisho kwenda kumzika kaburini. Pale ndo safari yake ya mwisho mwanadamu. Pale ndo haliwezi likafanyika lolote tena. Ili madamu una pumzi, unasikia haya ninayoongea leo, unao nafasi ya kubadilika na kumgeukia Mungu na akakusamehe na akaondoa yote. Haijalishi ulijikita kwa kiwango gani, ili madamu tu umeamua wewe kwa kiwango gani, umekusudia nini juu ya maamuzi yako unayoendea. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi nyote nao nisikiliza. Amen.